TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika kipindi cha Reli na Matukio, ikiwa ni mfululizo wa vipindi vinavyokupa nafasi ya kufahamu masuala tofauti tofauti yanayohusu shirika la Reli Tanzania TRC. Tunatazama huduma zinazotolewa na shirika, lakini pia miradi inayosimamiwa na shirika na hata matukio yanayolihusu shirika. Ninayekukaribisha naitwa Hemed Mohamed na kukaribisha kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Mwenzangu ni Agustino Bulegea, mpiga picha. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, kwa mara nyingine tena mtazamaji, karibu sana. Na leo hii katika kipindi cha Reli na Matukio tutaangazia safari za treni ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro na Arusha kutokea hapa Dar es Salaam. Tutakwenda kutazama na tutafahamu mengi kuhusiana na hilo. Tutazungumza na meneja wa treni za abiria kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Lakini kwa upande mwingine mtazamaji, tutaangazia mfumo wa ishara kwa upande wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ikiwa hapa tulipo mtazamaji, nilipoketi hapa kilomita 0 Dar es Salaam. Chumba hiki ni maalum kabisa na kinabeba dhima kubwa kweli kweli katika kuhakikisha utendaji kazi wa mfumo wa ishara katika reli ya kisasa ya SGR. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana, tukianzia Kamata Dar es Salaam.
Treni yetu hii ambayo tupo leo inaelekea Arusha, inaondoka hapa saa 8:30 na tunaitarajia Arusha kufika saa 3 kesho asubuhi. Hapa leo tunaondoka na abiria 215 na tunategemea Pugu bado kuna abiria Mpiji, Soga, mpaka tutakapofika huko mbele inaweza kama imefika kapasiti yake ya 320. Ya kulinganisha na misimu mingine, mwitikio wa watu ni mzuri, na hii ni kwa sababu wenzetu wa barabarani wameongeza bei, lakini sisi bado tunatembea na nauli zile zile ambazo zipo toka awali. Namkaribisha Mtanzania yote ambaye ni wa kanda kaskazini atumie usafiri wa treni kwa sababu nauli zetu bado hatujaongeza, ni zile zile tu. Kwa daraja la tatu ni 16,500, 23,500 daraja la pili kukaa, 39,100 daraja la pili kulala mpaka Moshi, 18,500 daraja la tatu, 26,700 daraja la pili kukaa, 44,400 daraja la pili kulala mpaka Arusha. Toka tumeanza kwenda kaskazini hatujawahi kusimama, ila tunapunguza idadi ya trip kutokana na wingi wa watu. Mwezi wa 12 mpaka wa kwanza tulikuwa tunatembea trip 3 kwa wiki. Ilikuwa ni Jumatatu, Jumatano na Jumapili. Lakini baada ya msimu kuwa umeisha na watu wamepungua kidogo, kwa hiyo tukapunguza trip, tukawa tunakwenda Jumatatu na Ijumaa, ambayo ndio mpaka leo tunakwenda Arusha hivyo, na tunarudi Jumanne na Jumamosi. Mida ni ile ile saa 8:30. Kwa hiyo hatujawahi kusitisha safari za kwenda kaskazini. Mimi nawakaribisha sana kutumia usafiri huu wa treni kwa sababu una enjoy, una kila kitu. Ndani humu kuna kila kitu, kuna baa ile tunaita baa inayotembea, kuna chakula kizuri, hakuna kusema simama uchimbe dawa, vitu vya kuchimba dawa viko humu humu ndani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Na mtazamaji, hayo ni kuhusiana na reli ya kuelekea kaskazini kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro pamoja na Arusha. Na muhimu zaidi kama ambavyo amezungumza hapo meneja ni kwamba tutilie mkazo hapo ya kwamba tangu safari hizi zilipoanza rasmi Hazijawahi kusimama. Kwa hiyo kama kuna uvumi unaohusikia, basi taarifa sahihi ni hiyo ambayo umeisikia hapo kutoka kwa meneja wa treni za abiria kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Muhimu ni wewe Mtanzania kuchangamkia na kuweza kupata fursa ya kusafiri kuelekea mikoa hiyo kwa gharama nafuu zaidi. Mtazamaji, tugeukie sasa upande mwingine ambapo kama nilivyokuambia ni kwamba tutakuwa tukiangazia mifumo ama mfumo wa ishara katika uendeshaji wa treni za kisasa zitakazokuwa zikitumia umeme kupitia reli ya kisasa ya SGR. Kikubwa tutakuwa tunaangazia mifumo hii, utayari wake kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300. Na hapa tulipo mtazamaji, kama ambavyo unaweza kushuhudia, ni chumba maalum kabisa kwa ajili ya kuongoza treni, kwa maana ya kutazama mfumo wenyewe wote wa ishara. Kama tutakuwa tukizungumzia tukiumithilisha na mfumo wa fahamu kwa binadamu, basi hapa tulipo ndio kitovu chenyewe cha fahamu. Tutatokea hapa na kuelekea mpaka umbali wa kilomita 132 kuelekea Morogoro, maeneo ya Ngerengere mkoani Morogoro, ambapo huko tutaweza kutazama utayari wa mifumo hii na namna ambavyo inafanya kazi. Utajionea kwa macho mtazamaji. Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, kama mnavyoona zoezi linaloendelea wakati huu ni zoezi la kubadilisha njia ambalo linatumia mifumo ya umeme kubadilisha hizi njia kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kipindi chetu, na hivi sasa tuko umbali wa kilomita 132 hivi na mita zake kadhaa kuelekea stesheni ya SGR Ngerengere. Hapa ni mkoani Morogoro mtazamaji, tukiangazia kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Tunatazama mifumo ya ishara. Kuna mifumo ya ishara na mawasiliano. Sasa engineer hapa atatufahamisha leo tunatazama nini kati ya hivi viwili. Kuna ishara na mawasiliano. Sasa leo tuko kwenye nini kati ya hivi viwili? Mimi naitwa Hemed Mohamed. Sina majibu sahihi sana kwenye hicho. Engineer David Msusa ambaye tuko naye hapa, engineer mhandisi wa ishara na mawasiliano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC atatufafanulia. Kwanza engineer, hebu msaidie mtazamaji, leo hapa tunatazama nini kati ya hivi viwili?
Asante ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyosema awali, hapa tulipo tuko umbali wa kilomita 132 kutoka Dar es Salaam, ambapo ni eneo la stesheni ya Ngerengere. Kwa maana hiyo, shughuli kubwa inayoendelea katika kipande hiki ni majaribio ya mifumo ya ishara. Kama mnavyojua, tuna mifumo ambayo iko upande wa ishara, pia tuna mifumo ambayo iko upande wa mawasiliano. Lakini kinachoendelea hapa, kazi kubwa ni majaribio ya mifumo ya ishara. Hii mifumo kazi yake kubwa ni kuhakikisha treni ina operate katika hali ya kiusalama zaidi. Kwa maana nyingine, hii mifumo kazi yake kubwa ni kuhakikisha treni katika muda wote inaelekea kwenye uelekeo ambao ndio unaohitajika au ndio ambao mtu ambaye yuko control pale Dar es Salaam ameielekeza hiyo treni iende kwenye uelekeo huo. Na ikitokea kuna changamoto yoyote basi au kuna issue yoyote basi mtu wa control ni rahisi kuona kama kuna issue yoyote akaweza kurectify. Kwa maana hiyo, hii mifumo of course iko katika hali kubwa ya kiusalama. Tunasema ni viwango vya safety integrity level SIL 4 ambavyo ni viwango vikubwa kabisa vya kiusalama ambavyo muda wote vinataka kujua treni iko sehemu gani na kuhakikisha treni iko kwenye sehemu husika ambayo inatakiwa iwepo. Asante ndugu mtangazaji.
Sawa, hapo umezungumzia upande wa ishara na kama ulivyosema kwamba kuna upande pia wa mawasiliano. Hebu kidogo tunapozungumzia mawasiliano kwa upande huu wa operesheni za SGR ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakigusia kwa kifupi sana, tukisalia zaidi kwenye eneo la ishara ambayo tutakuwa na muda mwingi wa kuyazungumza hapa.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Tunapoongelea mawasiliano tuna mifumo ambayo tunaitemu katika kitengo cha mawasiliano, ambayo mifumo hii sana sana inawezesha au ina facilitate shughuli nyingine ambazo hazihusiani direct na shughuli za kioperation. Kwa maana ya mifumo gani? Naongelea mifumo kama ya CCTV cameras, naongelea mifumo kama ya passenger information system, zile information ambazo zinakuwa displayed kwenye station kuonesha kwamba sasa hivi treni namba ngapi inafika au treni namba ngapi inakaribia kuondoka au kama kuna delay yoyote. Hii mifumo yote tuna categorize kwenye mifumo Ya mawasiliano. Lakini pia
Mfano mzuri ni kwa mfano watu ambao wanatumia usafiri wa ndege, zile taarifa ambazo tunaziona kwenye zile screen kwenye viwanja vya ndege, bila shaka ndio unachozungumzia.
ndio. Yes. Ndio hicho hicho ninachozungumzia. Pia taarifa hizi zitakuwa zinakuwepo kwenye kila platform zetu za station pale abiria wakiwa wanasubiria sasa treni yao ifike, kutakuwa kuna hizi taarifa zinakuwa displayed kwenye hizi monitors ambazo zinaonyesha sasa treni unayosubiria namba fulani itafika station husika kwa muda fulani. Hata kama inatokea delay, ile screen itaweza kuonesha, au departure kwamba treni fulani ambayo unaisubiria itaweza kuondoka sehemu hii kuanzia muda fulani ambao utakuwa umekuwa specified kwenye hizi display ambazo zitakuwa kwenye kila station.
Sawa, asante sana engineer, na kwa leo nadhani itoshe kwa upande wa mifumo ya mawasiliano. Turejee sasa kwenye eneo la ishara ambalo ndio hasa limetuleta hapa. Unapozungumzia mifumo ya ishara, ni hasa vitu gani ambavyo vinakuwa viko ndani yake?
Okay, tunapozungumzia mifumo ya ishara inakuwa ina components nyingi ambazo tunazicategorize katika mifumo ya mawasiliano. Kwanza tuna mashine ambazo tunaziita ni point machine ambazo nafikiri mnaziona kama mnavyoziona kwenye picha hapo. Hizi point machine kazi yake kubwa zenyewe ni kuhakikisha zinapeleka au zinahamisha njia kuelekea uelekeo ambao mtu wa CTC atakuwa ameamuru hiyo njia ielekee, au kama kuna shughuli zozote za shunting kwa maana ya upangaji wa mabehewa, hizi njia zitaelekezwa upande ambao ile mabehewa ambapo yanatarajia kupelekwa kwa upande husika. Kwa maana ya component nyingine ambako hiyo ipo katika mifumo hii ya mawasiliano ni tunaziita signals, ni taa ambazo kama mnavyoziona kwenye picha. Hizi taa kazi yake ni kumweza kumwelekeza sasa dereva, sasa hapa ulipo simama kwanza, kuna activity nyingine inaendelea mbele. Kwa maana hizi taa zinakuwa zina aspect au zinakuwa zina matokeo matatu. Kuna taa nyekundu, kuna taa ya kijani, lakini pia kuna baadhi ya sehemu kuna taa ya njano. Taa nyekundu maana yake dereva atakapoiona sehemu yoyote, dereva atakapoiona atatakiwa asimame mpaka taa itakapobadilika kuwa ya kijani, ambapo maana yake itakuwa inamruhusu. Lakini pia ikitokea taa imewaka ya rangi ya njano, inamaanisha dereva sasa unaweza ukaenda, lakini inabidi uproceed ukiwa na caution, kwa maana ya kwamba block jingine ambao liko mbele yako kunaweza kuwa kuna activity inaendelea. Kwa maana hiyo ni moja kati ya mifumo ambayo iko kwenye mifumo ya ishara. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambao kazi yake kubwa ni kuhakikisha inajua treni at this particular point au katika muda fulani iko sehemu gani. Hii tunaita ni exo counting system. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha katika kila sehemu au pale treni inapokuwa ina move kutoka station moja kwenda station nyingine, yule mtu atakayekuwa control Dar es Salaam atakuwa na uwezo wa kuimonitor kila sehemu itakapokuwa inapita, kila sehemu itakapokuwa inafikia, yeye atakuwa anaweza kuiona kupitia ile display yake ambayo nafikiri kama mnavyoiona kwenye picha, display hii itakuwa inaweza kumwezesha sasa huyu mtu wa control kuona katika kila sehemu treni inapopita, yeye atakuwa anapata hizi information ili kujua treni sasa hivi iko sehemu gani na hii treni inabidi ielekee wapi. Ambayo sasa mifumo hii kazi yake kubwa kama nilivyosema mwanzoni ni kuhakikisha usalama unakuwepo katika operation zetu za reli kipindi zitakapoanza.
Hivi vyote hivi ambavyo umevizungumza hapa ni vitu ambavyo tayari tuko navyo, kwa maana nikiwa namaanisha hivi, swali langu hili likiwa linalenga hivi, kwa maana mifumo hii sasa katika ufungaji wake tuko wapi mpaka sasa? Tumefanikiwa labda pengine tumefanikisha kiasi gani?
Okay, kwa maana ya tukiongelea mainline sasa, njia kuu inayotoka Dar es Salaam hadi Morogoro, hizi mashine zimeshafungwa katika pointi zote kwa maana ya mainline, pamoja na zile njia tunaziita sidings za kwenye station zote, hizi mashine zimeshafungwa. Sasa hivi kinachoendelea ni zoezi la ufungaji wa hizi mashine kwenye ile eneo tunaliita marshalling yard, ambalo ndio kutakuwa kuna workshop za kufanyia maintenance mashine, locomotive au wagons, ili eneo la marshalling yard. Sasa hizi njia nyingine ambazo zinaruhusu treni kuelekea kwenye sehemu ya kufanyiwa maintenance ndio ziko zinaendelea sasa kuwekwa hizi mashine. Ila tunapoongelea njia yetu kuu kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro pamoja na sidings ambazo ziko kwenye station, hizi mashine na mifumo yote imeshafungwa, na kinachoendelea sasa hivi ni majaribio kuhakikisha mifumo yote ina operate kama inavyotakiwa. Sehemu ambapo inabidi iwake nyekundu iwake nyekundu, sehemu ambapo inabidi iwake ya kijani taa inawaka ya kijani, sehemu ambapo command imetumwa njia ielekee upande wa kushoto imeelekea kweli upande wa kushoto, sehemu ambapo njia imekuwa commanded ielekee upande wa kulia kweli imeelekea upande wa kulia. Ndio zoezi linaloendelea sasa hivi, ila kwa maana ya uwekaji wa hii mifumo tayari umeshakamilika kwa maana ya njia kuu.
Mtazamaji, hiki ambacho anazungumza hapa engineer tutakwenda kukishuhudia kwa macho, kama anavyosema kwamba tunasema sasa hivi tunaenda kushoto, tuone kweli kushoto tunaenda, kulia tuone tunaenda kulia, kama ni taa inawaka tuone inawaka. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba mtazamaji unashuhudia kile ambacho kinafanyika hapa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tutakwenda kushuhudia haya ambayo anayozungumza engineer hapa, lakini kabla hatujaelekea huko engineer, unapozungumza nikikusikiliza napata kustaajabu kidogo na nikitazama uwekezaji huu mkubwa na teknolojia ya hali ya juu kabisa katika baadhi ya sifa ambazo umekuwa ukizitaja. Labda kwa kumfahamisha tu mtazamaji, hiki ambacho tunakiona kinawekezwa hapa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usasa wake ni wa namna gani na tuko karibu kiasi gani na kule ambako tunakutaja kama dunia ya kwanza?
Naposema mifumo ya ishara na mawasiliano ambayo inatumika katika miradi yetu hii kuanzia mradi wa kwanza na miradi mingine inayoendelea ni mifumo ya kisasa zaidi. Kitaalam tunaita ni ETCS, ERTMS ETCS level 2. Hii ni mifumo ambayo hata Ulaya kwenyewe wanaachana na ile level ya chini. Level ya chini ya hii level 2 ambayo sisi tumewekeza ndio inawekwa katika mifumo yetu ni level 2. Ulaya kwenyewe wanatoka kwenye ile mifumo iliyokuwepo nayo ya level 1 wanahamia kwenye level 2. Kwa hiyo tunapoongelea ni huu mfumo ambao unawekwa katika haya maeneo yetu au ambayo imewekezwa katika mradi wetu ni mifumo ya kisasa kabisa ambayo hata sasa nchi za wengine wenzetu kule wanahamia sasa kwenye hii mifumo. Kwa hiyo ni mifumo ambayo iko vizuri na imezingatia viwango vikubwa vya kiusalama.
Sawa sawa, asante sana mtazamaji. Kama kuna ambaye unadhani kwamba tumechelewa, hapana, tuko ndani ya wakati mtazamaji. Unaambiwa hapa hata kule ambako tunataja kama dunia ya kwanza nao ndio wanaelekea. Kwa hiyo sisi tunapoanza tunaanza kule ambako wanaelekea. Sijui kama unanielewa vizuri mtazamaji. Hii ndio maana ya kazi iendelee. Ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla ya kilomita 300 tunazitazama hapa tukitazama mfumo wa ishara. Baada ya hapa mtazamaji, tutapata nafasi ya kushuhudia haya ambayo ameyazungumza injinia hapa na tutayaona kwa macho. Karibu sana mtazamaji. Hii ni Reli na Matukio, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Twende tukatazame kile ambacho kimezungumzwa hapa mtazamaji.
Kama unavyoona hapa njia inabadilishwa sasa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kama unavyoona hamna mtu ambaye anaoperate hii sehemu manually. Hii sehemu inamaanisha command inatoka direct kutoka control Dar es Salaam, lakini pia hii command inaweza kutoka direct kwenye vyumba maalum ambavyo viko katika station zetu za freight station. Kwa maana ya command ikishatumwa, kama unavyoona ndugu mtazamaji, njia inaweza sasa kumove kutoka line moja kwenda line nyingine kutegemeana sasa na treni husika ambayo inasubiria kupita katika hii sehemu inataka kuelekea upande gani. Kwa hiyo command ikitumwa ili njia iweze kuruhusiwa kwenda, ili treni iweze kuruhusiwa kwenda njia nyingine, inamaanisha hizi section za hapa tunaziita ni blade section, ita move kutoka upande mwingine, upande mmoja kwenda upande mwingine ili kuhakikisha treni inayopita katika njia hii inaenda katika uelekeo ambao umetarajiwa na mtu ambaye yuko pale control room ya Dar es Salaam au mtu ambaye yuko anaoperate locally hizi system akiwa katika station husika. Ndio maana unavyoona sasa command imetumwa hapo na reli sasa ina move kutoka upande mwingine, kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kutegemeana sasa na command iliyotumwa imeenda upande gani. Na kama nilivyosema, baada ya hizi section kumove kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kama mnavyoona tuna sensors ambazo kazi yake kubwa ni kuhakikisha sasa treni imefika katika upande ambao signal imetumwa katika uelekeo ambao sasa mtu amekomandi hii reli au treni ambayo inasubiria kupita hapa ielekee, lakini pia inatuma hizi information kuhakikisha kwamba mtu wa control anajiridhisha kama kweli yes, command niliyotuma imeelekea upande wa kushoto, basi ni kweli hii point machine au hii reli imekuwa upande ambao unatakiwa treni ielekee.
Endelea na kipindi cha Reli na Matukio tukiwa tunaangazia mifumo ya ishara katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Umejionea hapo namna ambavyo mashine hizi zinafanya kazi. Bado tuko na engineer Msusa. Engineer, katika sehemu ya kwanza umetueleza vizuri sana, lakini nataka kufahamu jambo moja tukiacha yale ambayo tumekwisha yazungumza. Natambua ya kwamba katika reli ile ya zamani Pia kulikuwa na maeneo kama haya kwa ajili ya kupishana. Labda njia gani ambayo ilikuwa inatumika na huku ambako tumefika sasa hivi, kwa maana ya mifumo hii ambayo imefungwa katika reli ya kisasa SGR imeleta picha gani ama sura gani nyingine mpya tukizingatia hasa eneo la usalama?
Okay. Asante mwandishi wa habari. Tukiangalia mifumo ambayo tulikuwa tunatumia kwenye reli yetu ya meter gauge kwa maana ya MGR, mifumo ya pale ilikuwa ni manual, kwa maana ukitaka kuhamisha njia kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine ni lazima mtu aende sehemu yenyewe, sehemu yenye hizo mashine aweze kuvuta ile point ya pale, ndio njia inaweza kubadilika kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini tunaona utofauti na hii reli yetu ya SGR ambayo sasa means ya kubadilisha njia kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine sasa hivi inatumia umeme. Mashine hizi ambazo ziko eneo hili ambazo sasa zinafanya kazi hiyo zenyewe zinatumia umeme, na hii command sasa inakuwa commanded direct kutoka Dar es Salaam OCC au inaweza kuwa commanded kutoka kwenye chumba cha kufanyia hizo operation ambavyo viko located kwenye maeneo yote ambayo yana hizi station zetu za abiria pamoja na hizi station zetu za mizigo. Kwa hiyo hizi means ya kuhamisha njia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakuwa commanded direct kutoka kwa operator ambao sasa anakuwa kwenye hizi sehemu maalum kwa ajili ya kuhamisha hizi njia kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine. Na unaweza kuona katika maeneo haya ya station ndio kuna maeneo ambayo tuna hizi signal ambazo zinawaka, ambazo zina aspect nyingine utakuta nyekundu, nyingine na kijani. Hizi aspect au hizi signals zinawekwa kwenye maeneo haya particularly kwa sababu haya maeneo tunategemea tutakuwa tuna activity nyingi sana za kioperation, kwa maana ya treni zitakuwa zinaungwa kwa maeneo haya ya station, lakini pia treni zinaweza kuwa zinaanza safari kutoka maeneo haya ya station. Kwa hiyo kuhakikisha hizi shughuli zote zinafanyika katika hali ya usalama, ndio maana tuna uwepo wa hizi taa. Hizi taa ni kuhakikisha sasa yule dereva anayefanya hizi kazi au anayetoka pointi moja kwenda pointi nyingine zitakuwa zinamuongoza kwa hali ya usalama ili isije ikatokea changamoto yoyote ile.
Sawa sawa. Na kuna kitu kimoja Agustino atatusaidia pia wakati tunalizungumza hili kwa picha zaidi ili mtazamaji naye aweze kuona. Kwenye reli ile ya zamani unapohamisha njia ile, kuizuia mtu mwingine asifanye vile, walikuwa kama nitakuwa niko sahihi zaidi, walikuwa wanaweka kufuli linawekwa pale ili kuhakikisha kwamba mtu mwingine asihamishe ile njia. Lakini inapotokea ile eneo ambalo linafungwa kufuli limeharibika, inakuwa ni hatari zaidi kwamba yeyote anayepita pale anaweza akahamisha tu njia na pengine kuleta madhara baadaye chombo kitakapopita. Sijui labda hili limeangaliwaje?
Hili swala la kuweza kucheza kwanza haliwezi kutokea kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, njia ikishama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ikishafika upande mwingine inakuwa locked kwa machine automatically. Lakini pia hata ikitokea labda mtu imetokea au point imemove kwa bahati mbaya kwenda upande mwingine, signals zitatumwa direct kwenda kwa mtu wa CC au mtu ambaye yuko anaioperate hii sehemu ambaye yuko sehemu husika. Kwa mfano kama hapa Ngerengere, ataona kwenye screen yake kwamba hii njia sasa hivi tulipeleka upande wa pili, lakini kwa sababu moja ama nyingine, au kama kuna mtu amehamisha bahati mbaya, ataona njia imehama na itamuonesha direct kwamba hii njia imehamia upande fulani, kwa hiyo treni itakayopita kipande hichi itaelekea upande fulani, sio ule upande ambao huyo operator atakuwa ameiset. Kwa hiyo masuala mazima ya kiusalama yamezingatiwa katika njia hii ya reli ya kisasa ya SGR.
Injinia, tangu mchana tunaangalia mifumo hii na nini mpaka giza linaingia. Kitu kimoja ambacho nimekuja kukigundua ni kwamba kuna usasa wa hali ya juu kwa maana ya teknolojia ambayo inatumika hapa. Nataka nikuulize swali na pengine lipo kiutawala kidogo, lakini najua kwa nafasi yako utanijibu kwa kile ambacho unaweza kuzungumza. Mambo yote haya, teknolojia hizi za kisasa ambazo tunaziona zinawekwa hapa, sisi wenyewe ambao ndio tutakaobaki hapa kwa ajili ya uendeshaji, tuko tayari kiasi gani kuweza kuyamudu haya yote?
Kama unavyojua kazi hizi zinaendelea katika vipande tofauti tofauti, na hizi kazi za majaribio ya hii mifumo ya ishara ambazo ndio tunaweza kusema ni kazi za kumalizia, kazi za mwishoni, zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti, na katika maeneo yote tayari wataalamu wapo kwa ajili ya kuhakikisha sasa haya majaribio yanapoendelea kufanyika, tayari na wale wataalamu wanakuwa maeneo husika na wanakuwa wanapata ni knowledge pamoja na capacity building ya kuwajenga sasa hata kipindi cha operation, kuhakikisha sasa masuala yote yanaenda sawa sawa inavyotakiwa.
Sawa. Engineer, unawakilisha sehemu ya kundi la vijana ambao wamepata imani hii ya kuaminiwa kufanya kazi hii kwa niaba ya Watanzania. Labda nini ambacho unaweza ukaahidi kwa Watanzania wenyewe ambao ndio wenye kazi hii, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ndio anasimamia haya yote ambayo yanatekelezwa?
Naweza nikasema jambo moja. Mimi ni kati ya vijana ambao tunaweza kusema serikali imewaamini kujiunga Jumuika katika mradi huu wa ujenzi pamoja na baadaye kufanya operation. Involvement ya vijana ambao ni kama mimi ni kubwa sana katika mradi huu, na hivi tunavyoongea, kama nimesema, wako site vijana usiku na mchana wanahakikisha hizi kazi zinaenda sawa sawa. Kwa hiyo naamini mwisho wa siku hata operation zitakapoanza vijana watakuwa na uwezo mzuri kabisa wa kufanya hizi kazi, kwa sababu wanashiriki direct pamoja na mafundi wanaofanya kuanzia stage ya installation hadi stage ya kuanza kutesti hii mifumo. Kama ambavyo tumeona mifumo yote inatestiwa stage by stage kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa sababu timu yetu iko site na watu wanafanya kazi hizi kwa ukaribu kabisa na timu ya mkandarasi, tunaamini by the time tutaanza operation basi timu yetu itakuwa iko vizuri na itaweza kufanya hizi kazi za operation vizuri na kuongoza hii mifumo yote bila mashaka yoyote.
Asante sana engineer. Shukran sana. Kazi iendelee. Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio ni Engineer David Msusa ambaye tulikuwa naye hapa, engineer masuala ya ishara na mawasiliano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia mifumo ya ishara katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300. Ndio hasa tulikuwa tukitazama hapa. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hiki ni kipindi cha Reli na Matukio ambacho leo hii mtazamaji, katika sehemu ya kwanza kabisa uliweza kutazama tukiwa pale stesheni ya Kamata reli ya MGR tukitazama safari za treni kuelekea kaskazini mwa Tanzania, na maanisha mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, na umeshuhudia hapo ya kwamba kazi inaendelea pia huko. Na katika sehemu ya mwisho kabisa ndio tukiwa tunamalizia malizia hapa, tulikuwa tukiangazia mifumo hii ya ishara katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumeangalia kazi ambavyo inaendelea na miundombinu hii mamboleo, teknolojia za kisasa kabisa zikiwa zimewekwa hapa kwa ajili ya wewe Mtanzania. Kubwa zaidi ni kuhakikisha ya kwamba hiki ambacho kinajengwa hapa kinakuwa na ubora na usalama ambao unahitajika kuwa hapa. Kama nilivyokuambia, Reli na Matukio haina la ziada kwa leo hii mtazamaji. Tukutane tena wakati mwingine Alhamis saa 3:30 usiku hapa hapa TBC1. Mtazamaji, Reli na Matukio kumbuka inaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na kuaga kutoka Ngerengere mkoani Morogoro. Asante na kazi iendelee.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.